Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala amekemea kauli za viongozi wanazotoa hadharani zikilenga kujichukulia sheria mikononi kuwa ni jambo ambalo halifai kufumbiwa macho katika nchi inayozingatia utawala wa sheria. Akitoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa nusu mwaka wa TLS uliofanyika jijini Arusha na kuhudhuriwa na wanachama wa chama hicho nchini.
Zile kauli za viongozi mbalimbali kuonyesha kwamba wao wamekuwa ni wazalendo kweli kweli, wanatoa matamko ambayo yanahamasisha wananchi wetu kujichukulia sheria mkononi. Hairuhusiwi. Kiongozi anatakiwa kuhamasisha wananchi kumshika mhalifu. Pale mhalifu anapotenda kosa, basi wananchi wamshike na wampeleke kwenye vyombo vya dola. Si kwamba ukiwa pale pale ua au tuwavunje, tuwakata miguu, tuwavunja miguu, uruhusiwi. Na mtu akivunjwa miguu kutokana na hiyo amri ya kiongozi, yule kiongozi naye ni mtenda kosa, naye anatakiwa kushtakiwa kwa kufanya kosa hilo, kwa sababu maana yake huu ndio uchochezi sasa. Kauli ambazo viongozi wanazitoa za kuhamasisha au za kuambia watu ni za kuwachochea watu watende makosa. Hayo ni makosa. Kwa hiyo sisi kama chama cha mawakili tumekusanyika hapa kwa hayo. Nadhani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano wenu. Ujumbe kwa Watanzania ni kwamba wote tuwe watiifu kwa sheria, kwa utawala wa sheria za haki. Wananchi wafahamu haki zao, wakijua kwamba wanaishi katika nchi ambayo ni jamhuri, kwamba kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka kiongozi wa juu kabisa, rais wa nchi hii, wote wako chini ya sheria. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Nchi yetu si ya kifalme au ya kisultani. Kule kwa wafalme na masultani wana utawala tofauti. Nchi ya jamhuri maana yake watu wote wako chini ya sheria. Viongozi wetu wanapatikana kutokana na kuchaguliwa na wanawajibika kwa wananchi waliowachagua.
Pia amesema ni kinyume cha sheria kudukua au kuchukua mawasiliano kati ya wakili na mteja wake na kuyaweka kwenye vyombo vya habari bila idhini ya wenye taarifa hizo.
Kama ni maoni ambayo wakili amempatia ushauri mteja wake nini kifanyike, huwezi kuingia kwenye ofisi ya wakili na ukichukua. Hata vyombo vya dola haviruhusiwi kuingia kwenye ofisi za mawakili na kuchukua nyaraka mle ndani, labda tu kama wakili ametenda kosa la kijinai yeye mwenyewe lakini hii kuingia na kuchukua nyaraka za mawakili, jinsi gani mawakili mashauri wenzake, maana yake inavunja msingi mzima wa siri kati ya wakili na mteja wake. Na vile vile ni kwamba basi wateja watakuwa hawana imani tena mawakili, kwa sababu hata yale ambayo wanaenda kueleza mawakili wao wanakuta kwa mwisho wa siku yanachukuliwa na kuweza kuwekwa hadharani. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana, na kupitia kwenu napenda niseme kwamba vyombo vya habari viache na wala visishawishike kuingilia mawasiliano ya mawakili na wateja wao. Na kama kwa mawakili wetu ambao wameingiliwa, wana jukumu la kuripoti na kuweza vyombo vya sheria kuchukua hatua zinazotakikana. Hakuna mtu awe nani, awe kuanzia mtu wa chini mpaka rais katika nchi anayeruhusiwa kuingilia mawasiliano ya wakili. Napenda nirudie, kuanzia mtu wa kawaida hadi rais, watu wote katika nchi hii ni nchi ya jamhuri, wote tuko chini ya sheria. Viongozi wetu wameapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake. Kwa hiyo ni vema hicho kitu kikaheshimika ili kwamba nchi yetu itawaliwe kwa utawala wa sheria.
Subscribe MCL Digital.